Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo: sekta ya kilimo inaweza kustawishwa vipi barani Afrika ili kupunguza uhaba wa chakula? Tutakuelezea hivi punde. Baadaye, ripoti mpya yasema malaria inaweza kumalizwa kabisa duniani ifikapo mwaka 2050, lakini gharama ya kuangamiza ugonjwa huu ni ipi? Tutakujuza. Kisha tunazungumza na Rais wa Malawi Peter Mutharika aliyechaguliwa tena kuhusu uchumi na mwelekeo wa taifa hilo baada ya maandamano kushuhudiwa kuhusiana na uchaguzi. Tunakujia moja kwa moja kutoka studio zetu Nairobi, Kenya. Tuende kazi. Ahlan wasahlan. Karibu katika habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi na mahojiano. Mie naitwa Zawadi Mudibo. Muungano wa Afrika AU una mpango maalum wa kustawisha maendeleo hapa barani kwa jina Agenda 2063, The Africa We Want. Na mpango huu unahusisha uwekezaji katika kilimo cha kisasa ili kupunguza umaskini na uhaba wa chakula. AU imependekeza kuwa serikali za Afrika zinafaa kutengeneza zaidi ya asilimia ngapi? 10 ya bajeti zao za kitaifa kwa sekta ya kilimo na kuhakikisha sekta hiyo inakuwa, na si kukua tu, bali kukua kwa takriban asilimia 6. Hata hivyo, hilo si jambo rahisi, kwani tutakujuza kwa nini. Changamoto za uharibifu wa mazingira na mabadiliko ya hali ya tabia nchi. AU inalenga kukabiliana na vikwazo hivi kupitia mpango wa kusaidia ambao ni zaidi ya watu milioni 425 wanaoishi katika maeneo kame na yenye, ili waweze kuwasaidia kupata mbinu mwafaka za kuimarisha uchumi na kuleta maendeleo. Mwandishi wa BBC George Ndirangu alizungumza na Vianney Rweyendela ambaye ni meneja mkuu wa AGRA Tanzania, na anaanza kwa kuelezea fursa zilizopatikana kutokana na kongamano hilo.
Fursa kubwa tunaiona ni ushiriki wa sekta binafsi, hasa mashirika madogo mpaka ya kati, ambayo utafiti unaonyesha hawa jamaa wanasambaza chakula hadi asilimia 60. Sasa ukiangalia tatizo la Afrika kubwa sio uzalishaji wa chakula. Tatizo kubwa limekuwa katika usambazaji wa chakula. Unakuta katika nchi moja ambayo chakula kinazalishwa sehemu nyingi sana, hakiwezi kwenda sehemu nyingine, lakini sehemu nyingine wana njaa. Kwa maana ya kwamba tunahitaji hawa mashirika madogo madogo na ya kati waweze kuwezeshwa kimsingi kufanya biashara katika mazingira mazuri.
Tumejaribu kuangalia ni wapi either tuzipate kwenye warehouse, tunazoziita warehouse, tupate kwenye commodities exchange, tungoje hela ya watu kutoka nje. Hiyo constitution yote ya ambapo tutapata hela, basi tueleze.
Tunaongelea kwamba wakulima ukopeshaji wao uko tofauti, ni sawa na biashara zingine. Kwa hiyo tunaongelea sana kutengeneza bidhaa za kifedha, tunaita financial product kwa ajili ya wakulima ambazo ni rafiki katika mazingira yao. Kwa hiyo tumeona ni umuhimu sana, watu wengi ukisikiliza wanakuambia kabisa lazima tuwe na bidhaa ambazo ni endelevu na ni rafiki kwa wakulima, bidhaa za kifedha kwa maana ya financial product. Lazima tuwe na bidhaa ambazo ni rafiki kwa wakulima kwa sababu wao kilimo kina vitu vingi sana ambavyo vinahusiana na hali ya hewa. Umeona leo hapo watu tunaongelea sana habari ya mabadiliko ya tabia nchi, kwa maana ya kwamba kuna kuja vitu vya bima. Unawezaje kupata bima ya mazao kama kumsaidia mkulima? Unawezaje kupata bima ya soko? Kwa mfano kama soko likishuka, mkulima aweze kupata bima yake kwa soko lililoshuka kulingana na vitu hivyo hapo. Kwa hiyo tunategemea kuwa na bidhaa rafiki zaidi za kifedha kwa mkulima wa kawaida wa chini.
Right. Na wakulima wadogo ama wafanyabiashara, wajasiriamali wadogo ambao wanataka kuingia kwenye ukulima, changamoto zipi unaweza waambia hizi ndizo watakazozikabili na basi hivi ndivyo wataweza kujiendeleza?
Changamoto kubwa ambayo wakulima wadogo na wafanyabiashara wengi wamekuwa wakiishi nayo ni kuzalisha bila kujua soko. Ukiangalia utafiti wa sasa hivi tunasema kwa Kiswahili sanifu kwamba anzia sokoni. Watu wengi wamekuwa wakizalisha, alafu baada ya kuzalisha anasema sasa nitauza wapi? Kumbe umuhimu ni kwamba lazima ujue soko liko wapi, alafu ufanye kazi ukirudi nyuma ukijua kabisa na nimelilenga soko fulani ambalo nitalipata kwa kutumia teknolojia kadhaa.
Sasa tupie macho taarifa nyingine za biashara kutoka hapa na pale.
Nigeria itaanza kuwaondoa raia wake nchini Afrika Kusini siku ya Jumatano kufuatia uvamizi dhidi ya wageni nchini humo. Zaidi ya raia 400 wa Nigeria wamejiandikisha katika orodha ya wale wanaotaka kurudi nyumbani. Ripoti mpya iliyotolewa na shirika la afya duniani WHO inasema kuwa malaria inaweza kuangamizwa kabisa ulimwenguni ifikapo mwaka 2050. Lakini kuumaliza ugonjwa huu unaozua zaidi au unaoua zaidi ya watu 500,000 kila mwaka kunahitajika ongezeko la dola bilioni 2 kwenye fedha inayotengwa kila mwaka ambayo ni dola bilioni 4.3. Shirika la ndege la British Airways limesitisha safari zake zote za Jumatatu na Jumanne kufuatia marubani na wahudumu wake kuanza mgomo kushinikiza kuongezwa au kuongezewa mishahara pamoja na kuboreshewa mazingira ya kazi. Huu ni mgomo wa kwanza na huenda ukasababisha hasara ya dola milioni 98. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC tutakayoangazia hivi punde. Mahojiano na Rais wa Malawi Peter Mutharika. Rais wa Malawi Peter Mutharika amevionya vyama vya upinzani kwamba serikali yake itafanya kila iwezalo kuzuia uharibifu wowote uliopangwa kufanyika katika viwanja vya ndege na maeneo ya mipakani nchini humo. Nchi hiyo imekumbwa na mgogoro wa kisiasa na maandamano makubwa tangu mwezi Mei mwaka huu ambako Rais Mutharika aliposhinda uchaguzi kwa asilimia 39 tu ya kura. Kulingana na Benki ya Dunia, ukosefu wa ajira nchini Malawi ulifikia asilimia 5.43 mwaka 2018. Mwaka jana, Rais Mutharika alituhumiwa kupokea fedha za ufadhili dola milioni 3.9 kama mpango wa kusambaza chakula katika idara ya polisi. Kwa sasa makundi ya kutetea haki za binadamu na vyama vya upinzani vimesitisha vurugu au zimesitisha kuvuruga shughuli kuniradhi katika maeneo ya mipakani kama sehemu ya maandamano yanayoendelea. Mwanahabari wa BBC Emmanuel Igunza amezungumza na rais wa Malawi huyo Peter Mutharika aliyesema yuko tayari kuzungumza na makundi ya upinzani ili kumaliza maandamano ambayo anasema yameathiri pakubwa uchumi wa nchi hiyo.
Malawi imekumbwa na utata mkubwa wa kisiasa kufuatia uchaguzi wa utata wa Rais Peter Mutharika kwa muhula wa pili. Matokeo hayo yamepingwa mahakamani huku maelfu ya watu wakiondoka mitaani kutaka kutimuliwa kwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Bi Jane Ansah, ambayo wanasema kwamba alivuruga shughuli nzima ya uchaguzi. Wiki iliyopita taifa hili lilipiga marufuku maandamano yote, lakini Rais Peter Mutharika anasema kwamba hataruhusu maandamano yoyote na ghasia.
My government is not against peaceful demonstrations. I support. I'm one of the framers of this constitution. I'm a comparative constitutional lawyer myself. I taught at some major universities in the world.
Serikali yangu haipingi maandamano ya amani.
So I believe in the rule of law, but the constitution does not allow violent demonstrations.
Mimi naunga mkono. Mimi ni mmoja walioandika katiba hii. Lakini katiba hairuhusu maandamano ya vurugu.
We have seen the destruction that taking place. A number of buildings burned, government buildings, property destroyed, people injured, over 500 people in severely injured.
Tumeshuhudia uharibifu unaoendelea. Majengo ya serikali yameteketezwa. Watu zaidi ya 500 wamejeruhiwa vibaya.
The constitution does not allow that.
Serikali hairuhusu hiyo.
Because there is a right to assemble, of course, part of the constitution, but also the right to property and a right to life and liberty of other people.
Kuna haki ya kuandamana, lakini kuna haki pia ya kumiliki mali, haki ya kuishi, na kwa kufanya maandamano ya vurugu, basi unawanyima wengine haki ya kumiliki ardhi, haki ya uhuru wa kutembea.
And when you engage in violent demonstrations, you are violating those other rights. The right to property, burning somebody's property, the right to liberty to move around.
Lazima pawe na usawa katika kutekeleza haki hizi.
You are trampling on those. So you have to balance the rights.
Na huku mahakama ya kikatiba ikiendelea kusikiza kesi ya kupingwa kwa matokeo hayo, Rais Peter Mutharika amesema kwamba yuko tayari kufanya mazungumzo ya kuleta amani kati ya viongozi wa upinzani na vile vile makundi ya kijamii ambayo wamekuwa yakiandaa maandamano haya.
Well, first of all, I guess we'll have to wait for the results of the case, which will be very soon.
Lazima kwanza tusubiri uamuzi wa koti, kisha tutakuwa katika nafasi ya kuangalia namna tutakavyowaleta wananchi pamoja.
And once the case comes out, the results come out, then I think we'll be in a position to see how we bring the country together. But we're already talking, as I say.
Lakini tayari tumeanza mazungumzo, na ujumbe wangu ni huu: lazima tuungane.
So that's my message is let's unite. We had election.
Tulifanya uchaguzi, chama kimoja kilishinda, japo chama kingine kilipinga.
One party won, obvious, but the other party did not accept it.
Hiyo siyo sawa.
That's not acceptable.
Lazima tupende taifa letu, tujenge taifa letu, tulinde kidogo tulicho nacho.
We have to love this country, and let's build this country, and let's protect the little that we have.
Rais Peter Mutharika vile vile amenieleza kuhusu anavyotaka kuinua uchumi wa taifa hili ambao umekumbwa na msukosuko, sio mfumuko wa bei vyakula, njaa na vile vile ufisadi. Amesema yuko tayari kuinua maisha ya raia wa Malawi.
Zaidi ya watu milioni 4 nchini Kenya ni walemavu na wengi wao hawana uwezo wa kununua magari ya walemavu. Lincoln Wamae anatumia vyuma vilivyochakaa ambavyo havitumiki tena na kutengenezea magari ya walemavu ya kielektroniki ambayo kwa sasa anafanyia majaribio katika jiji la Nairobi. Tizama.
I believe even outside there, we have so many youth.
Ninaamini kwamba kuna vijana wengi ambao wanafikiri hawawezi kufanya kitu ambacho watu watakithamini, kwa sababu pengine hawakumaliza masomo yao vizuri ama pengine hawakusoma. Siri ni kujaribu tu. Jina langu ni Lincoln Wamae, nina umri wa miaka 30. Ninaunda magari ya kielektroniki. Nilianza kwa kutengeneza baiskeli ya miguu mitatu. Ilikuwa tu kama baiskeli iliyo na magurudumu matatu. Unaweza kupeleka, na pia ilikuwa inatumia nguvu za umeme kusaidia mtu anayeendesha iwe rahisi. Lakini baadaye niligundua kuwa watu wenye ulemavu walikuwa wanapata shida sana kutembea, na hapo ndipo nikaamua kubadilisha baiskeli yangu ya magurudumu matatu na kuifanya gari la walemavu la kielektroniki. Nilikamilisha gari la kwanza Disemba mwaka 2018. Ilichukua jumla ya miaka 3. Tatizo kuu nchini Kenya ni vifaa vinavyohitajika kutengeneza. Itanichukua siku moja tu kutengeneza gari moja. Sina mafunzo aina yoyote, lakini ninapenda sana ninachokifanya. Wakati ninapoona ikitumika na kufanya kazi vizuri, inanifanya nijisikie vizuri na kunipa motisha ya kufanya kitu kingine kizuri zaidi. Kawaida napata vifaa hivyo kutoka kwa maeneo yenye bidhaa kuukuu, lakini kuna vingine ambavyo lazima uagize. Magari haya yanatumia betri za lithiamu. Huwa nazipata kutoka kwa betri za vipakatalishi vya zamani. Kwa hivyo katika mchakato wa kutengeneza magari hayo pia nahifadhi mazingira, kwa sababu natumia taka za kielektroniki. Ninapanga kutengeneza aina zingine ambazo zitakuwa zinatumia paa la vifaa vya kunasa nishati ya jua.
I'm planning on building some versions that will have solar panels as a roof.
Iwapo ilikupita, msanii wa Marekani Nicki Minaj ameamua kustaafu ili kuanzisha familia yake. Nicki ambaye pia ni mshindi wa tuzo ya Grammy huenda akafunga ndoa na mchumba wake Kenneth Petty. Mbali na muziki, msanii huyo mwenye umri wa miaka 36 ameshiriki katika filamu kadhaa za Hollywood na anamiliki kipindi chake cha redio. Naam. Rais Uhuru Kenyatta amekagua miradi ya maendeleo Kenya, tutakujuza baadaye kesho. Mie naitwa Zawadi Mudibo. Shukran kwa kuungana nasi kwenye BBC Mitikasi leo.